Siku hii ya leo na kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa, maana umeingia mahali hapa Mungu akiwa na kusudi na sababu nzuri kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Na wakati huu ni wakati mwema, tunataka kumleta mtumishi wa Mungu aliyeteuliwa ili akatusaidia kumjua Mungu na kuziendea katika njia za Bwana. Nataka tupige makofi yetu tunapoleta mtumishi wa Mungu mahali hapa ili akaweze kuhudumu. Makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Tuongeze makofi mazuri. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good and all the time. Amen. Sikia mamegeukia watu wafanyie mkono hivi waambie you are round.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Salamia watu wawili watatu wakaribisha ibada ya leo. Umwambie jirani yako tarajia kitu kutoka kwa Bwana. Hallelujah. Amen. God bless you. You may be seated, praise and worship. Maana muda wetu umekimbia. Hivyo tutakimbia pia kwa haraka. Are you blessed to be here today? Umebarikiwa kuwa hapa leo?
Yes.
Amina. Daudi anasema nilifurahia nilipoambiwa tunaenda katika nyumba la Bwana. Kwa hivyo kwa nyumba la Bwana kuna kuanga na furaha. Kwa nyumba la Mungu tunakujaga na imani ya kwamba tunaenda kukutana na Mungu, tunakuwa na ile fellowship na yeye, na ni jambo la busara hilo kwa sababu hawezi akatudisappoint. So kwa haraka nataka tuingie katika ujumbe wa ambaye Bwana amenipea siku ya leo. Tunaenda kushiriki pamoja na title yake ni about testing of our faith. Testing of our faith. Jaribu la imani yetu ama kujaribiwa kwa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinafanyanga unaona wakati tunapitia katika changamoto tunaita jaribu la imani yetu ni kwa sababu kile ambacho unaamini ndio huwa kinajaribiwa. Leo hii ukiwacha Yesu ukae mtu wa kawaida, kuna mambo utayaona kwa maisha yako na wewe utakuwa umepoteza kitu cha dhamana in your life. But kwa sababu ya kile ambacho unaamini, kwa sababu ya kile ambacho unafuata, kwa sababu kile ambacho uko na tumaini nacho, that's why imani yako inajaribiwa. Na tunaita testing of our faith. Imani zetu zinajaribiwa kwa sababu ya Kristo Yesu tuliyeamini. Abraham anatokezewa na Mungu baba wa imani. Biblia inasema kwamba Mungu anamtokezea in the book of Genesis, anamwambia ondoka uende katika nchi nitakayokuonesha. Akawacha wazazi wake, akaacha shamba lake, akaacha watu wao, na akaondoka akaenda mtu ambaye hajui. Hiyo ni imani. Na kwa sababu ya imani hiyo alijaribiwa sana. Kitu cha kwanza hakuwa na mtoto, na ya pili maandiko yanasema mke wake alikuwa mrembo sana. So kuna wakati alikuwa anafika anakuta mfalme fulani anataka kumnyang'anya bibi yake. Hiyo ni jaribio la imani aliyo nayo. Ya pili, wakakaa muda mrefu wakaona hawapati watoto. Sara akamwambia Abraham, ni kama Mungu hakuwa anaongelelea mimi, chukua huyu maid wangu, angalau tuone kama utapata mtoto. Inaitwa testing of our faith. Kwa sababu hii safari yetu wapendwa ya kwenda mbinguni, kile ambacho tunaamini kinajaribiwa. Haleluya.
Amen.
Imani uliyo nayo lazima itestiwe. Abraham akatestiwa. Kuna mtu ambaye aliteleza kidogo, lakini baadaye tunaona ana qualified, anaitwa father of many nations kwa sababu ya mtihani aliyekutana nayo na akaovercome. Na wewe pia ninakuombea, wakati imani yako inajaribiwa, may you overcome it in the name of Jesus.
Amen.
Usiingie kwa trap ya adui, utokelezee ukiwa mshindi. Hallelujah.
Amen.
So Abraham anatuonyesha ishara kwamba in this journey of salvation tuta encounter challenges, tuta encounter testings of life, lakini at the end of the day we are more than a conqueror, not because of us, but because of he who strengthens our spirit.
Amen.
The who strengthens our spirit, yeye always anakuwa ana protect realm zetu. Ya kwamba wakati uko peke yako umekosa mtu wa kuwa karibu na wewe, is there for you.
Amen.
Hallelujah. Ambia jirani yako, he is there for you. You are not alone, my brother. Hallelujah. We are not alone. So tuna mambo yale yaliyoandikwa, kuna mahali maandiko yanasema ati mambo yaliyoandikwa yaliandikiwa sisi ambaye tuko katika kizazi hiki tujifundishe na yaliyoandikwa. So kama mzee huyu Abrahamu, baba wa imani, imani yake ilijaribiwa, yangu na yako pia itajaribiwa. Na niwaambie hivi, Sisi wote ni wa Kristo, lakini hatujaribiangwi the same. Kuna kuwaga na viwango. Haleluya. Kuna mtu tu mtoto wake akifukuzwa shule, hiyo kwake ni jaribu. Kuna mwingine tu ana struggle leo, hata leo tu Sunday atakula nini jioni. Na mwingine shopping imejaa kwa nyumba, hata nashindwa atapea nani. Yeye na yeye huyo anajaribiwa na ingine. So lazima uelewe kwamba sisi wote hatutestiangwi katika kiwango kimoja. All of us, kila mtu anakuwa na yake. Na wacha nikwambie, kuna watu wamegrow sana in grace, majaribu yao inakuanga kubwa, na wengine wako chini, testi zao ni ndogo. Wewe uliye juu, ukikutwa na aliye chini akwambie anapitia hii, hapana mdharau. Ombe sasa nini kinakusumbua? Atunalia ulali usiku hiyo. Tafadhali elewa ni kiwango chake. Wewe umekomaa komaa. Praise the Lord.
Amen.
Na wadada niwaambie hivi, kuna wadada wamekomaa in salvation, hata mzee wake akiingia jioni akose kumsalamia, ana shughuli. Mkata kumsalamia, lala, labda umeingiwa na pepo kwa stage. Mama analala tu na anangorota vizuri. Kuna dada mzee wake akose kumsalamia, hiyo Facebook zote na namba ya mchungaji na bishop ikapigwa, mzee hakusalamiana jana. Ni kusema hiyo ni kiwango cha imani yake. Akikuletea akwambie, my sister, imagine my only husband, my only one that I love, we have lived with him for the last 10 years. Imagine, watu machozi jana kuniongelesha. Na unamwambia unadhani sisi tumenyamazia miaka ngapi na tuko? Usimjibu hivyo, mwambie usijali, tumuombee. Ni imani na jaribu. Ambia jirani, jua kutia mwenzako moyo. Haleluya. Nataka tuende tuangalie katika kitabu cha ama neno la Bwana uweze kuelewa kwamba hizi tests ambazo zinakujanga in our lives tunafaa kuzihandle namna gani, na Biblia inasemaje wakati tunakuwa tested in our faith. Let's go to the book of James chapter 1. Yakobo sura ya kwanza, tutaanzia mstari wa 2 hadi 4. Ukifika hapo sema amen. Inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. So unapokuwa tested ama unapokuwa tempted, Biblia inakushauri kwamba uhesabu ni furaha tupu. Sisi kama kuna mtu anafika kiwango kama hicho, unapitia challenge lakini una count hivyo tu ni furaha tupu. Maandiko sema kwamba hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Verse 3, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kwa hivyo tunaona step ya kwanza, unapokuwa tempted ama unapojaribiwa, unafaa kufanya nini? Kuhesabu kuwa ni furaha tupu. Bwana asifiwe. Mtoto amegonjeka usiku, unahesabu ni furaha. Simu nimalizie tuhubiri pamoja jamani. Furaha. Umefungiwa nyumba, hesabu ni furaha. Mzee hakukuja jana jioni, furaha. Alo dada, mnakubaliana neno? Furaha tupu. Mkijua kuwa, hebu sikia verse 3. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Knowing this, that the trying of your faith worketh patience. Inaletanga uvumilivu. Kwa hivyo katika kuhesabu furaha katika kile ambacho kinakuzunguka, kinapeana mtu tunda inaitwa uvumilivu, na uvumilivu is a fruit of the Holy Spirit. Kwa hivyo matunda haya ya Roho Mtakatifu yanaletangwa katika testing of our faith. Kwa hivyo unafaa kuhesabu kila jaribu furaha tupu. Wow, Baba ni asante kwa sababu jirani aliniita monkey. Ninajua the day is coming, ataniita mbarikiwa. Na unafurahia. Uliza jirani mwambie unaonaje hiyo? Unaweza hiyo? Sasa mwambie hiyo ndio Bible sasa. Hiyo ndio neno. Ya kwamba haijalishi ni nini umeencounter, unahesabu ni furaha tupu. Haleluya. Sasa hii ndio kukaa kama Mungu. Hii ingine tunatafutaka yetu.
Unasema pepo zingine zinataka kutolewa na ngumi. Hiyo si Bible. Bible ni kuhesabu ni furaha tupu. Kwa sababu inaleta nini? Uvumilivu. Ukiona Wakristo ambao wanajua kuvumilia wamepitia changamoto, wakahesabu ni furaha. Hallelujah. Umetokea kwa job jioni, una furaha, umesoma neno, umekuja ukisikiza gospel kwa earphone. Unapata nguo zako zilianuliwa na zilikuwa zimekauka, zikawekwa karai na zikamwagiliwa maji chafu na wapitaji. Na ukajua ni yule jirani hapo karibu na wewe. Shetani anakuambia sasa leo wacha ajue haupakagwi mauti. Enda muonane. Lakini maandiko yanakuambia hesabu ni furaha tupu. Sasa kwa sababu ni furaha tupu ni kusema ni uzichukue, uzikamue, uanike tena na usiulize swali. Wewe unaonaje? Sasa kuna nje ya kwenda mbinguni, ukitaka ku overcome some challenges of life, lazima ufuate neno la Bwana ndio uweze ku overcome. Na sio kusema wewe ni mjinga, unaweza jilipishia, but you counted joy. Hallelujah. Si Yesu alisema ukipigwa pande hii upeane ingine? Alikuwa anamaanisha nini? Kuna vitu haufai kujipigania, jipeane kabisa, wafanye wanavyotaka. But lastly, Mungu huwa anaonekana. Praise the Lord. But let patience have a perfect work. So hiyo patience ambayo inaletwa kwa kucounted joy inakupatia a perfect work. Yaani kazi yako inakamilika. Kuna watu ambao job zao zinakuwa ziko na kasoro kwa sababu hawajakamilika, kwa sababu kuna process hawakufuata. Ukiwa na saburi, maandiko yanasema kwamba inafanya kazi yako inakamilika. So anything that you do itakuwa perfect kwa sababu tayari moyo wako umeumbika vizuri. Amina. Let's go to the book of Romans 5. Romans chapter 5 verse 3. Hii inajirudia tu kama hapo tumesoma, ndio uweze kuona kuna kitu Mungu anasema. Verse 3 na 4. Wala si hivyo tu, ila mfurahie katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Hii ni tribulation inaletanga zaburi. Hivyo tulikuwa tumesoma in book of James. Kwa hivyo unafaa uelewe as a believer, wakati unapopitia temptation, trials, challenges of life, unapo counted joy, unapofurahia katika dhiki ile, Biblia inasema kwamba in your spirit inakuwa like God anakuassure ya kwamba dhiki hii unapitia ita bring patience in your spirit. So ili kusema haufai kulia wakati unapitia challenge. Hata machozi yako haifai kuonekana wakati una encounter challenge. Unafaa count joy. Unafaa kufurahia katika dhiki hiyo. But sisi tunafanyanga vice versa. Unaona mtu fulani umuoni church one month, unamuuliza ni kwa nini, akwambia mimi na mambo nimepitia, niliona kwanza nikae kwa nyumba nisikize mbingu. Hautasikilia Mungu kwa nyumba, ungekuja kanisani. Hesabu ni furaha unapopitia challenge. Hivyo ndio Bible inakuambia. Haisemi lia wakati unapitia challenge. Haisemi upigie watu zaidi ya 10 ukiwa consult about your challenge, inasema counted joy. Hiyo ndio principles za Bible. Na ndipo nataka kufundisha uelewe ya kwamba Mkristo ndio grow spiritually, kuna njia ambayo anafaa apitie, na ni hii. Umeamuka uko mgonjwa, mwili wako unauma kila mahali, maandiko yanasema kwamba unafaa kufurahia dhiki hiyo unapitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaangalia sasa watoto nimesikia wanarudi nyumbani mid term, na niliambiwa wakirudi lazima nilipe school fees zote, wanataka 30,000, 25, na nikiangalia area yangu sioni mahali pote napata hiyo pesa. Sasa badala kuwa na stress, ulcers zinaamuka, wewe shukuru. Mwambie Mungu ni asante maana mtoto wangu anakuja. Oh, hallelujah. Hey, hey, wow, una smile. 25,000 zinakuja. Hiyo ndio Mungu anasema furahia katika dhiki hiyo, maana katika furaha hiyo inavuta patience ya Mungu. Hallelujah. Ni kusema una grow spiritually kwa njia inayostahili kwa sababu umefuata maandiko. Ambie jirani ukifanya hivyo pastor anasema. Mwambie ukifanya hivyo pastor anasema.
Maana ni maandiko. You will see God. Amen. Okay, hebu nione ni watu wangapi huwa washafurahia wakati wa dhiki? Oh, hawakukuja leo. Wacha nione wale ambayo wanaliaga wakati wa dhiki. Yes, yeah. Tupigie hawa wameinua makofi maana hawadanganyi kanisani. Praise the Lord. Kwa sababu umepitia hapo, but leo ujumbe umesema furahia sasa. Hallelujah. Aya, twende in the book of 1 Peter chapter 1. Na kufundisha mambo ya imani hii inapojaribiwa. 1:6. Petero mtumishi wa Mungu anaandikia kanisa la Bwana anasema 1 Peter chapter 1 verse 6 and 7. Mnafurahia sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima muhuzunishe kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina dhamana kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika ufunuliwa kwake Yesu Kristo. Haleluya. Kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, hata kama Petro anasema mnafurahia sana wakati huo. Unasikia naanza kusema mnafurahia sana. Kwa hivyo kusema in all temptation and trials mnafaa kufurahia sana. Hivyo ndio maandiko yanasema. Lakini anasema ikiwa lazima muhuzunishwe kwa sababu ya namna ya mbalimbali, kwa majaribu ya namna mbalimbali, ni kusema majaribu inakujanga kuleta huzuni. Na kama lazima muhuzunishwe, anasema kama ni lazima, maana anaona si lazima, but kama ni lazima, sikia verse 7 inasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina dhamana kuu kuliko dhahabu ipoteavyo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto. Yaani imani yetu, mpaka Petro ameangalia akaona imani kujaribiwa kwetu ni kwa dhamana kuliko dhahabu ambayo inapotea, ijapokuwa hiyo dhahabu hujaribiwa na moto. Ndiposa iwe ya dhamana inajaribiwa na moto. Na sisi pia kama dhahabu, ijapokuwa tuko zaidi ya dhahabu, tunajaribiwa na moto. Wapendwa, zile majaribu zinakujanga kwetu zimefananishwa na moto. Huyo jirani alikusengenya juzi akasema mtoto wako sijui anakaaje, hiyo ni moto. Hapo kazini unaendelea na colleagues wako wanataka ufutwe kazi, hiyo ni moto. Na moto hii unatengenezwa ufananishwe na dhahabu, ijapokuwa wewe ni wa dhamana kuliko dhahabu. Dhahabu hii ishapitia kwa moto, ikishajaribiwa baadaye inapata sifa kubwa. Na wewe katika majaribu yote unapitia, unapotokelezea unapata sifa kubwa. Mungu anapata kukuinua. Ukipita kwa barabara watu wanakuadmire. Unasema kwani mtu yule anakulaka nini? Mpaka mtu anakuambia kwani saluni gani hiyo unaendaga unatengenezwa vizuri hivyo? Si kwamba saluni wako ndio kwa expert, ni grace. Maana umevumilia, umetengenezwa, umequalify. Hallelujah. By the way, wapendwa, ambiageni watu ukweli. Kama Mungu amekufikisha kiwango, na kwa sababu ya kiwango hicho ambacho umepitia majaribu mengi ukainuliwa, ambia mtu, usimwambie ni kazi yako inataka pesa nyingi, mwambie baada ya kuvumilia hii ndio neema Mungu amefanya. Hata wewe vumilia. Praise the Lord. Mwambie kwamba kuna mahali umepitia, wewe ni dhahabu imepitia kwa moto, umeweza kutokelezea. So ni posa uwe na nguvu, ni posa uwe na upako, ni posa uwe na glory. Kuna majaribu lazima upitie in this life. Ukitokelezea pande ile nyingine, unakuwa dhahabu inayong'aa. Na kuambia leo pokea neema ya kuvumilia, utatokelezea kama dhahabu. Na nikwambie vile majaribu yako iko mingi, ndipo glory itakuwa nyingi. Bila majaribiwa kidogo ndio kaneema kanakuwa kadogo. Ukipitia majaribu mengi, wewe furahia ukijua baada ya majaribu haya nitakuwa na utukufu mwingi. Unaenda mahali unaona unapendeka, watu mpaka wanashangaa kwani wewe unakuwaga aje? Ni kwa sababu umepitia kwa moto na umetokelezea. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa na majaribu, imani yako ikitestiwa ushindwe, ujue sasa kuna vitu hautaaminiwa. Utakuwa wengine wanabarikiwa, unashindwa ni nini? Kwani wewe ubarikiwi? Kwani wewe uinuliwi? Kwa sababu wakati mtihani wako unakuja, haupendi kufanya mtihani. Haleluya.
Amen.
Uliza jirani mara ya mwisho alifanya mtihani lini? Hebu Niambie wewe ni mwalimu, unasomesha mtoto, ikifika siku ya mtihani anatoroka mtihani. Lakini next time anataka aende class nyingine. Itawezekana? Wapendwa, itawezekana? Sasa kuna watu hapa in the body of Christ hawataki kujaribiwa na wanataka next level. Bwana nitumie. Nikichukua mic, nikiimba upako unashuka. Mungu asema hallelujah, yes. Patieni mtihani ile upako inashukaga wakati anaimbisha, ikikuja unahepa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu nataka unifanye intercessor. Nikiomba hivi tu mambo makubwa yanatendeka. Mungu asema yes my son, nimesikia. Malaika anaambia mletee mtihani ya kuomba mpaka mbingu inashuka, maana watu kama Elijah walikuwa wanaomba moto inashuka, walilipia gharama hii, na yeye mpatie test yake. Unakataa test na unataka anointing. Hallelujah.
Amen.
Any glory una admire, be ready to pay the price of it. Na ni test ambazo zitakuja kutingiza imani yako. Wapendwa, niwaambie ukweli, ila nahubiri message iko na mifupa. Paul anasema msipokee neema ya Mungu bure. Wewe unataka tu vitu vitendekane for free. Yaani mambo yako yote hautaki kulipia cost, unataka iflow. Na kama itafanyika hivyo, let me tell you, niguze upande wako kidogo. Kama inawezekana tu, maana ni vigumu, but kama itawezekana utahaibisha Yesu pale mbele. Lakini kitu ambacho umelipia gharama unakidhaminingi. Amen. Watu ambao wanaamka asubuhi saa 11 wanaenda kibarua mwezi mzima, hiyo mshahara yake akipewa anaifanyiaga mahesabu vizuri, maana amelipia gharama. Lakini ukiokota 10,000 pale, utaingia hapa kona uanze kumwambia watu wewe pewa nyama kilo 2, kwa sababu hujalipia gharama. Lipia gharama ya kitu. Haleluya. Nayo baada ya kulipa gharama, na gharama hiyo ni test ambazo utakumbana nazo ya imani yako. Na niwaambie hivi, kila mtu kuna neema ambayo Mungu ameachilia juu ya kila mmoja wetu. Na kuna test nyingine, wacha ni describe kidogo hapa, ambayo inakujanga na blessings ambayo umepewa. Kuna mtu ambaye hananga test kubwa kwa sababu hajafanikiwa kwa mambo makubwa. Kuna mtu anatestiwa tu apewe pikipiki na Mungu kwa sababu umempendeza, Bwana akupatie pikipiki ama akupatie gari ama akupromote uajiriwe mahali unalipwa mshahara kubwa kuliko ile ulikuwa unalipwa baadaye. Sasa kwa sababu ya kile umepewa utajaribiwa area hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata ile mwezi umeongezewa mshahara, ndio dada yako aliokoka amefungiwa nyumba anataka 2000. Unajaribiwa, Mungu aone kama utakuwa mwaminifu kwa ile baraka ambayo amekuaitia. So usifikishwe kiwango kingine na wewe ubaki chini, ikaa katika kiwango chako, na ukijaribiwa kwa kiwango hicho, kubali kutii na kufanya vile ambavyo Mungu anavyotaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unabarikiwa mpaka na gari, upate hiyo wiki umepewa gari, ndio watu wanagonjeka kwa plot. Wewe kazi yako ni kuwapeleka Kenyatta na hata watoi mafuta. Mpaka unashindwa, kwani gari imekuja ikiwa majaribu kwangu? Hata nilikuwa nimesave yote, nimewekea watu mafuta. Ni testing of your faith. Kwa maana kile umepewa, umepewa kwa sababu ya imani, utajaribiwa area hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakuwa unaomba Mungu akuinue, akubariki, akufanye manager ya kampuni ambayo Wakristo wengi wamekuwa wakiadmire, na wewe ndiwe unaajiri watu. Alafu wewe unapata wale ambao wanataka uwaandikishe kazi ni watu ambao unajua, unapata unajaribiwa area hiyo. Mungu akikuangalia, kwa sababu uliniamini nikakupromote, utafanyaje na hiyo baraka yangu? Kwa sababu hii test of faith tutajaribiwa hadi Yesu arudi. Hakuna mtu ananga test yake. Kama kuna watu wakiinuliwa kufika pale juu wanabadilikaga. Dada alikuwa mtu mzuri, unaanza kuona simu achukui. Bwana asifiwe. Ananiangalia sema, you know, sasa anajipaka paka. Hii ni subua. Anaweka hapa. Ako busy. Na kitambo iko nalia mara mbili. My sister, Bwana asifiwe, unaendeleaje? Habari ya jamii. Sasa simu achukui kwa sababu utajaribiwa kwa kiwango hicho. May the Lord help you.
Amen.
Naambianga wapendwa hivi, usije ukacriticize sana watu waliye juu sana, maana wewe hujaifika hapo tukakuona. Amen.
Amen.
Siku moja William alisema, Apostle William, kuna watu wanakuwaga na pride, lakini kwa sababu hawana kitu, hiyo pride haitokelezeagi. Maana mtu ambaye ni maskini hajigambi. Lakini anasema tutakuja kukujua wakati ambaye utafika kiwango hicho, Ndio sasa original wewe anaanza kutokelezea. Haleluya. Ukifika mahali watu wanakujua, unapandisha kioo juu. Nasema you know, hii kiwango chetu kinataka tuna deal au hata shida wakiniombaomba. So unapandisha kioo juu. Unaanza kuondokea watu wa viwango vile ulivyokuwa kwa sababu umepanda juu. Ni kusema umejaribiwa na umedisqualifyiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kuna kitu naombaga Mungu sana, na hata mimi ningetaka hata wewe ombi lako. Maana sisi wote tuna focus kuinuliwa. Sisi wote tunataka Bwana atupanulie mipaka yetu. Ama nani ambaye hapendi kuinuliwa? Sote tunataka. Kindly na kuuliza, Mungu atakapokuinua, kazi yake hakikisha umeifanya kama ulivyokuwa unafanya kitambo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unatestiagwa katika kiwango ambacho umefika. Ndugu mmoja akaniambia, nikakaa naye muda mrefu kama tujaonana naye. Na mimi nilimhubiria akaokoka, nikambatiza na akawa ndugu mzuri sana. Bwana akamuinua, akampatia contract za kuzila wazungu, akawa pesa inaingia kwa wingi, ako na watu wameajiri wengi, akawa mtu mkubwa sana. Sasa siku moja nikampigia simu, unaona saa nyingine ananiongelesha ni kama hana story. Sasa nikamwambia nataka kukuona tu, akaniambia nitakuja. So akakuja. Tulikuwa na mahali kwa hotel tukikunywa chai, akaniambia kitu sitakuja sahau. Na nikaona huyu sasa mahali ameelekea, amejaribiwa na ameanguka. Aliniambia, ndio mtumishi wa Mungu, Mungu anapokuinua ondokea sumbua hawa wa chini, kwa sababu wanasumbua mtu. Okay. Na sasa siku hizi natembea na watu ambao watanipatia idea. So ni kusema hawa chini hawananga idea. Na siku hizi hata mimi naendaka nyumbani sometimes nimechelewa. Yaani unaona lugha tu, ni pesa inamchokoza. Hapo unaona mpaka tone inabadilika. Hakuwa anaongea hivi, alikuwa anaongea Kikuyu. Sasa hivi mpaka anaweka Kizungu. I mean no, tunakutananga pale Kenya Cinema, tunaona mpira wa Manchester hapo, marafiki wangu, lakini mimi sikunywi, wao wanakunywa. Na nikamwambia, wewe unakunywaga nini? Mimi nakunywaga soda kangu ka Black and White hapo na ka glass nakunywa, baada ya saa 4 saa 5 tunaenda nyumbani. Nikamwambia hiyo soda nimeishuku itakuja kuwa kitu kingine. Naambia hapana, bora ujijue, si mimi nimeokoka. Si ulinibatiza. Unaona nakunyamazisha hapo. Unanyamaza. Baada ya miezi kadhaa bibi yake anipigia simu. Akaniambia kijana yako, huhu, anakuja na mokota kwa gate. Ni mlevi. Wakati alikuwa hana chochote, ushirika hakuwa anakosa. Fasting Karuga alikuwa anakuja kuniambia nimwombee aende afunge Katoloni. Anaenda. Mungu anakuwa anampenda Mungu. Mpaka unasikia nakwambia mchungaji, siku hizi watu hawaombi. Kama jana mimi nimelala kanisani nikiomba. Unasikia ndugu anakuencourage. Sasa siku hizi yeye ndio anaongoza kwa ulevi. Nakwambia hivi, unapojaribiwa na kile Mungu amekupea, hakikisha kwamba haujaanguka kwa majaribu yale. Praise the Lord. Let's go to the book of Psalms. Tuone pia Mungu huwa anatutest pia aone vile ambavyo we can do. Psalm 66. Hebu tusome verse 66 verse 10. Inasema, kwa maana umetupima, e Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea.
Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tukipita motoni na majini, ukatutoa na kuleta kunako wingi. Nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu. Kuna wakati Mungu anakuja kupima mioyo yetu. Anajaribu moyo wako kama vile ambavyo fedha ama dhahabu inajaribiangwa. Inasema kwamba ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viuno mwetu mzigo uliotulemea. Kuna wakati Mungu atakupatia burden ambao unasikia ibada ni nzito kwako, lakini Mungu anajua kwamba utatokelezea. Praise the Lord. Unapoona Mungu akupatia mizigo nyingi za watu, usaidie watu, usimame na huduma, unasikia burdens all the times in you. Ni kusema kwamba Bwana ndiye anakutest aone kama utaaminika katika mambo ambaye anataka ufanye. Kuna wakati Mungu anaweza kuweka mzigo wa kazi yake, anataka tu just ufunge na kuomba. Kuna wakati Mungu anaweza kuweka burden ndani yako ya kusupport kazi yake, ya kusupport watumishi wake na kufanya kazi ndani ya nyumba la Mungu. Kuna wakati Mungu anaweza kuambia umtolee kitu cha dhamana sana, akipima moyo wako. So wakati test kama hii imekuja, jaribu sana usikose kuaminika. Hapo 13 nasema nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu. Wakati baada nimekuja, unaweza kuwa tempted kutoa nadhiri kwa Mungu. Vow. Praise the Lord. Mungu atakupatia burden ya dada fulani. Uambie Mungu, hii mshahara yangu ya mwezi huu nitatoa yote nisaidie mtu fulani ama nitoe kwa kanisani. Hiyo ni nadhiri umeweka kwa Bwana. Maandiko yanasema kwamba Daudi anasema nitaingia nyumbani mwa Bwana, nitaondoa nadhiri zangu. Ni kusema nitalipa kile ambacho niliambia Mungu. Watu wengi katika nyumba la Bwana tumejawa na nadhiri tuliweka nyingi sana, tumekataa kuzitoa. Daudi anasema kwamba nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu. Au anga yako ndiposa isikaukiwe. Kama kuna nadhiri uliweka na Mungu, hakikisha kwamba umeitoa, kwa sababu ni burden ameweka ndani yako. Itakuwa inaongea as a burden in your life. Ukienda kuabudu, Mungu anakumbuka 206, kuna kitu ulisema utatoa na hukutoa, kinabakiki kwa anga yako. Kuna kitu unaambia Mungu utalipa kwa nyumba lake, utasimama na huduma, utasimama na shamba la kanisa, nitanunua spika hii, nitafanya. Hizo vitu zote zinaongeaga kwa anga ya mtu. Daudi anasema Mungu, nitakuja kwako na kafara zangu, nitatoa nadhiri. Kwa sababu nadhiri hizo ndio shetani anatumiaga kuambia Mungu, huyu mtu alisema atafanya na hajafanya. Unaona anga imekauka. Toa nadhiri Bwana, ambia jirani, toa nadhiri zako, lipa zote. Okay, hebu niulize jirani, zako ni ngapi? Kuna watu nadhiri zao zimefika 100,000. Uliweka 5, 10, ukaweka 20 huku. Sema unadaiwa na Mungu 100K. Bwana asifiwe. Unainua mikono una worship, malaika sema huyu tunamdai. Maana uliambia Mungu si sisi. Bwana asifiwe. Nadhiri ni kitu ambacho wewe unafanyaga na Mungu, au fanyaji na pastor. Na nadhiri hiyo most of the time hata ukichunguza, wakati uliweka ni burden ulikuwa nayo. Ukasikia Mungu, nasikia nyumba lako na lazima tulinunulie shamba. Bwana, hawa mama tunafaa kutoa pesa fulani tukanunue sufuria. Ukaweka nadhiri, natoa 300. Mwingine akasema natoa 500. Ukakaa baada ya miaka miwili, siku moja mhubiri akaja kanisani akahubiri message, ukasikia amekugusa, ukasikia burden. Maana Mungu amekuwekea watu burden. Akajaribu moyo wako na burden. Ukasema Bwana, ile TV yangu ya 22 42 inch, baada ya hapa na machozi ninaenda kukutolea. Ulipotoka kwa uwepo wa Mungu, ukasema kai TV ni wiko. Wacha kwanza nikae nitatoa baadaye. Sasa ukienda kuomba ki TV, pote tu, pote tu, pote tu, Mungu anaitisha. Imekaa kwa anga. Haleluya. Wapendwa, fanyeni kama Daudi. Enda kwa Mungu, toa kafara zako, lipa nadhiri yako. Bwana asifiwe. Sasa jirani zake ni ngapi? Zimefika wapi mpaka sasa? Muulize tu, mwambie pastor anauliza zako zimefika mpaka wapi? Ni ngapi? Mwambie usiandikie Mungu check tu mumalizane hizo. Dada moja siku moja akaniambia anapanga harusi yake, na hiyo harusi wameipanga miaka 5. Ikifika mahali inasambaratika, haimalizii. Yaani wanasumbuana kikitu tu, kama si wazazi Ni committee, kama si committee, confusion nyingi. Sasa siku moja akiwa anaabudu, akiwa ndani ya roho, akaambia Mungu, kile utanipea, chochote utanipea nitatoa kwako, ndio at least iwe kama sacrifice, hii harusi yangu imalizike vizuri. Sasa wakati wa Radio Inooro kuna siku ilikuwa na mchezo ulikuwa unaitwa Kanya Kanya. Sasa akapigiwa, akaambiwa amewin 10,000 na akawekewa kwa simu, na sasa hakuwa amelipa nyumba. Immediately malaika wa Bwana akamkumbusha, uliambia Mungu hivi. Hapo na hapo alichukua tili ya kanisa akasema isingojei Sunday, akatransfer zote zile Mungu, kwa sababu hakuwa hajalipa nyumba, ni mwana youth, akatransfer zote kanisani kule alikuwa anashiriki. Aliniambia baada ya kutoa hiyo 10,000 yake, kutoka hapo harusi yake ikawa na mipango, na after 6 months alikuwa ashaolewa na harusi. Na kwanza nilikuwa mmoja kati ya watu ambaye walikuwa wanasaidia na mchungaji wake kumshikanisha. Kwa nini? Kwa sababu nadhiri yake ilikuwa inaongea kwa anga. Na hizo manadhiri sometimes shetani anatumiaga kudelay our prayers. So wakati Mungu anakupatia burden, anapokujaribu na unasema nitakutolea hii, hakikisha kwamba umemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Mungu akuite a faithful servant. Bwana asifiwe sana. Hapa hata kuna watu waliambiwa na Mungu wafanye kitu lakini walikataa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nataka tuone kitabu kingine tunapoelekea kumalizia kwa sababu ya time. Zakaria 13:9. Zakaria 13 verse 9. Kifika hapo sema amen. Inasema, nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema watu hawa ndio wangu, nao watasema Bwana ndiye Mungu wetu. Kwa hivyo ndio kosa Bwana aqualify kukuita mtu wake. Anasema atakusafisha kwanza kama vile dhahabu isafishavyo na moto. Kwa hivyo majaribu ni njia moja ya Bwana kutuosha. Testi hizi anatuleteaga ni za kuosha anga zetu, ni za kuosha mtu wetu wa ndani, ndio weze kukamilika vile Mungu anavyotaka. Lazima akuoshe, na anakuoshaga na test. Praise the Lord. Na Mungu ana njia nyingi sana za kuosha watu wake. Na tusipokuwa na uvumilivu na tukubali Bwana atuoshe, hata kuja kusema kwamba wewe ni wake, kwa sababu umedisqualifyiwa. Anasema nitawajaribu kama dhahabu jaribiavyo. Na baada ya hapo anasema tukiomba atatusikia. Kwa hivyo kubali kupitia hiyo challenge, ndio Bwana ukimuita akusikie, kwa sababu hiyo challenge ni ya kukuosha. Haleluya. Unakopesha mtu deni na ni mtu ambaye ulikuwa unaheshimu sana, baadaye anakataa kukulipa, unasikia ni kama unaweza chukua step zingine, lakini mtu wako wa ndani anakuambia tulia, wewe ngoja, hata inawezekana umwachie. Unasikia mtu wako wa nje asikii kusukuma afanye hivyo, unasikia kabisa moyo wako kuna challenge unapitia, kuna kumu unaumwa, mpaka unasikia unalala na hasira. Katika kipindi hicho Mungu ana test moyo wako, anataka kusafisha area ya hasira, anataka kuona unaweza fanyaje na deni hilo. Huyo mtu ambaye akuongeleshaji anataka kuona unaweza deal na yeye aje. Hizo fedha amekataa nazo zako, unafaa kufanya nini? Hizo ndio area ambazo Mungu anatusafishaga, anatuoshaga kama dhahabu, ndio tukitokelezea pande ile nyingine, tutokelezea tukiwa tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mtu fulani alikuwekelea fitina na kulipochunguzika ikasemekana hukuwa na makosa ni yeye, na akasema msameheane. Bwana asifiwe sana. Je, hiyo kitu itoka ndani ya moyo wako? Kuna watu wako na grudge za watu zaidi ya 100 kwa moyo yao. 1965 kuna mtu umeweka. 1978 kuna mwingine mlipitana Nyamakima.
Umekuja, umekuja, umekuja. Mungu anakutesa na kuambia samehea huyo mtu. Let it go. Ndiposa nifanye kazi na wewe. Wakati umekubali kusikia sauti ya Bwana na umewaachilia, unaona Mungu anasema nao ukiniomba nitakusikia. Bwana asifiwe sana. Siku nyingine hapa tumejifunza kuhusu moyo safi. Moyo safi inakuwaga rafiki ya Mungu. Moyo safi hauwekagi mabaya, hauwekagi machungu. Na Mungu anatufundisha, anatuoshaga na majaribu ili moyo wetu uwe safi. Na Yesu asifiwe sana. Nataka nikupatie homework leo. Uende uangalie watu ambao wanakuwa na moyo safi, uangalie maisha yao. Na uangalie watu ambao hawanaga moyo safi. Uwapatie miaka miwili utaona huyu mwenye moyo safi anarudingi kuwa mdogo ama kasichana kadogo ama kijana mdogo. Huyu ambaye amebebanishwa mambo kwa moyo, amekataa Bwana amtengeneze aondoe mambo kwa moyo. Unaona kila wakati tu amekasirika. Unajua mtu ambaye anabebaga vitu kwa moyo, hata unaenda kwa plot, mko wawili tu, unaona umbwa tu ni wewe nakuwekea, haina haja na wewe mwingine. Yaani moyo wako mpaka dogi na sense mtu ana moyo mzuri, dai kukuwekea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ama mtoto, unajua mtoto anakuwa na moyo wa Mungu. Unaona kwa unaenda tu na huyo mtoto hata akatagi watu wengine. Wewe ukimkaribia kanatoroka. Unashindwa ni nini? Kwa sababu moyo wako uko na shida. So maandiko imetuambia kwamba ati Mungu atatusafisha kama vile ambavyo dhahabu inasafishwa na moto. Wacheni test of our faith inapokuja kwetu, wacha tudhibitike, wacha Mungu atuoshe, wacha atupime. Na tukiqualify kufanya kazi ya Bwana ama vile Mungu anavyotaka, anasema kwamba tutamuita na yeye atatuitika. Kutokuwa na moyo safi ni kusema Mungu kimuita hata kuitika. Kuna watu maombi yao wameomba imekwama tu kwa hewa, haiendi kwa sababu moyo wao ni mgumu. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord help us. Amen. Hebu na mkono ambie Bwana Yesu, ninaomba unisafishe kama vile fedha isafishavyo. Nimekubali unioshe Bwana, unitakase. Nikikuita utanisikia katika jina la Yesu. Amen. Matendo ya Mitume 14:22. Matendo ya Mitume 14:22. Niko karibu kumaliza. I thank God kwa Deaconess Wairimu ametuambia imeandikwa ya kwamba siku ya saba ni ya Mungu. Haleluya. Unajua tunafaa kutoka hapa saa 1 jioni. Mnajua hivyo? Sasa kuna mtu sasa ameanza kunikasirikia na pastor amekaa na Biblia inasema unafaa kutoka hapa jioni. By the way, kama tunaenda kazini asubuhi, tunarudi wengine saa 3 usiku, wengine saa 1, lakini kanisani 3 hours tunaona kama tunawekwa sana. Kaa kwa Mungu, usiwe na haraka kuwa kanisani. Hizo shughuli zote zingoje Monday. Hallelujah. 14 verse 22 inasema hivi neno la Bwana: wakifanya imara roho za wanafunzi, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Hawa ni kina Petero, kina Paul walikuwa wamepitia kwa church ambao lilikuwa huko Antioch, na wakafanya imara roho za wanafunzi, yani wakawa encourage. Na maandiko yanasema kwamba wakawaambia ama wakawaonya kwamba lazima wataingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi. Ni kusema hii journey ya kwenda mbinguni inakuwa na dhiki. Salvation life si kula chapati na ndengu, inakuwa na dhiki. 23. Walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. So baada ya hapo waliombea wazee na wakawaacha. Ni kusema kwamba hii neno ambayo tumesoma 22 Ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Dhiki ni mateso, dhiki ni kuumia, dhiki ni kuinukiwa, dhiki sometimes ni kukosa amani. Lazima tuyapitie haya yote tukiingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nataka kuencourage mtu katika nyumba la Bwana siku ya leo, chochote unapitia kinahusiana na dhiki, elewa ya kwamba ni njia ya kwenda katika ufalme wa Mungu. Kuna watu wapendi kujaribiwa, kuna watu wapendi mateso, kuna watu ambao hawapendi dhiki, wanapenda tu maisha ya raha, wanataka kumtumikia Mungu in a comfort zone. Bible inasema inapasa tuingie katika ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi. 2 Corinthians 11:25. Hizi verses zote ziandike tu mahali zitakusaidia wakati ambao unapitia katika dhiki. Wakorintho wa pili 11. Tutasoma verse 25. Huyu ni Paul akiandikia kanisa la Wakorintho, tusikie vile anawaagiza. 11:25. Anawaelezea ile journey amepitia katika maisha yake kama mtume. Verse 24. Kwa Wayahudi mara 5 nilipata mapigo 40 kasoro moja. 25. Mara 3 nilipigwa kwa bakora, mara moja nilipigwa kwa mawe mara 3. Nilivunjikiwa jahazi kuchwa kuchwa, nimepata kukaa kilindini. Na katika kusafiri mara nyingi hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za ndugu wa uongo. 27. Katika taabu na masumbuko, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na ya kuwa uchi. Bagairi ya mambo ya nje yanijiayo kila siku ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Kwa hivyo ni kusema haya Paul alipitia ambayo tumeyasoma yote ndiyo yana guide every church. As long as you are in church, haya ndio majaribu ambayo utakumbana nayo. Haijalishi utaenda nchi gani. Paul anasema mpaka mataifa ya nje alikutana na dhiki. Akaingia pia katika dhiki ya kukutana na ndugu wa uongo. Yaani majaribu iko kila mahali. Kukesha mara nyingi, kukaa katika njaa, kiu. Si kusema unapopitia mambo haya utakuwa na kasoro. Hii ndio mambo ambayo wapendwa wa makanisa yote wanafaa kupitia. Nani alikwambia in salvation hakuna challenge? Nani alikwambia in salvation huwezi kaa njaa? Nani alikwambia in salvation huwezi inukiwa hata uende jela? Si kwamba ume backslide. Hii yote ni barabara inapitiaga wapendwa wa makanisa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni encourage niwaambie, unaposikia your brother hata kwa police station, unaposikia kuna changamoto my sister anapitia mahali, usikimbilie kumjudge. Elewa ya kwamba mambo haya yalikumba Paul aliyekuwa great apostle of gospel of Christ, na alikumbana na mambo haya yote. What about me and you? Kulala njaa si kusema Yesu amekuacha. Kupungukiwa na mavazi si kusema Yesu ameondoka ndani yako. Kuinukiwa na kila mmoja unakaa ni kama adui wa kila mtu si kusema uko na shida. Kuna kipindi unaweza jaribiwa ukajipata in that situation. Ni kusema kwamba Mungu yule alipigania Paul na kumsimamisha katika nguzo muhimu na akamsaidia ku overcome all trials, the same God atapitia na wewe, atakusaidia na utatokelezea. Hallelujah. Siku moja nilikuwa nataka fare ya kwenda mahali, nikakumbuka mzee mwingine anaweza nisaidia, nikamkuta. Na huyo mzee mpaka leo namtafutaka, nikimuona nitaenda mahali nimnunulie chakula na nimkumbushe, kwa sababu alinitengeneza vizuri. Praise the Lord. Aliumiza moyo wangu. Nikaenda nikamwambia, fulani, naomba unipatie shilingi 10, nataka kufika mahali nitakuletea. Sio nimeng'ara vizuri. Aliniambia, na huyu Yesu wako kwani yako wapi? Nikamwambia ni vile tu sasa sina. Akaniambia wacha nikupatie maneno. Huyu mzee alinisomea. Nasikia kutoroka, nasikia kaa hapa nikupee maneno. Alinisomea. Yaani unasikia kama utameza mtu. Na nasikia akibarikiwa akinisomea.
Ni 10 bob tu. Nikamwambia ukae na abia. Nitakupea iko hapa lakini kwanza nikupatie mambo. Sikuichukua, nilitoka hapo nisikia kulia. Sasa wakati nisoma hii basi nikagundua kumbe kuna kipindi unajipata hauna. Ukute mtu badala kusaidie anakuonesha uko na kasoro, that's why hauna hiyo 10 bob. Hallelujah. Paul alipitia kipindi hiki. Imagine Paul kivuli chake au inaponya magonjwa. Paul alifufua watu na si mtu mmoja. Lakini Bwana anapitia njaa, kiu, anainukiwa na ndugu wa uongo. Wayahudi wanampiga bakora, anapiga viboko zaidi ya 40 kasoro moja. Yote alipitia, lakini imani yake ilisimama na hakumwacha Mungu. Na wewe leo hii haijalishi nini unapitia, usiache Bwana. Ngojea, utatokelezea. Bwana asifiwe sana. Can somebody say amen? Inua mkono sema nitatokelezea. Hata kama napitia hii, Mungu wa Paul ndiye Mungu wangu. Aliyesaidia Paul atanisaidia, nitatokelezea. Maadui wangu wote siku moja watanitazama waseme, angalieni aliyebarikiwa. Haleluya! Mzee mmoja akaniita mahali, naweza kumaliza. Akaniambia, mtu wa Mungu njoo unisaidie kutumika, tufanye kazi na wewe. Nikakuja. Niko na crusade ya wiki mzima na njoo unisaidie maana njoo wewe uko na neema ya uinjilisti. Nikamjoin. Tukafanya mikutano, tukaenda door to door naye asubuhi. Alafu ni pastor alikuwa tajiri mkubwa. Tukafanya naye door to door mchana wote, jioni ni crusade, nikahubiri crusade zake. Inafika jioni niko na njaa, hata hajaninunulia chochote. Yaani wapendwa, kuna vipindi tunapitiaga. Tunasemaga tutakuja kuziongea wakati neema imeinuka. Bwana asifiwe sana. So akaniambia, mhubiri twende kwangu sasa nikaangalie vile utakula. Tukaenda kwake. Mimi sikuwa na shida, nilikuwa kijana. Nilikuwa nataka nipete chakula tu nikalale. Akaambia msichana wake kazi sijui aenda na hapo ndani anitafutie tu vitu. Zile vitu aliniletea hapo nilisikia kuzitupa. Alina akata avocado nusu, pilipili hoho nusu, viazi tatu na nyanya moja, na akaniambia nibarikiwe. Wewe unaona kuna baraka hapo? Sasa nikienda kwa njia nikasikia kuzitupa kwa mbolea, but nikakumbuka sitakula, acha tu nizibebe. Nibebe. Sasa hivyo nisaidia sababu hata sikuzipika, unashangaa utapikaje vitu kama hizo. Baadaye nikamwambia Mungu na machozi mengi, wakati Mungu utaniinua, huyo mchungaji sitakuja kumlipa mabaya kwa mabaya. Siku moja gari yake ikakata mafuta. Baada ya miaka kadhaa akanikuta mahali nilikuwa na kazi. Akaniambia, mtu wa Mungu, gari yangu imeisha mafuta. Nikakumbuka vile alinifanya. But nikasema kwa sababu ni mtihani, sitalipisha mabaya kwa mabaya. Nikampatia 200, ameenda weka mafuta. Hata kama hiyo gari mimi sina, enda uweke. Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu hizo ni vipindi ambavyo tunakuwa tukioshwa. Unapitishiwa kijangwa ndio Mungu aone atakapokuinua utajilipishia. Na kwa sababu hautakaa hiyo kiwango cha shida miaka yote. That's why mtihani unakujaga ndio uonekane vile utahitimu na vile utakavyoinuliwa, kwa sababu Mungu hangetaka akuinue uinuke na zile magrudge za watu huku chini. Anatakaga unaziacha hiyo kiwango, unaingia level nyingine ukiwa hauna kitu ambacho uko kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukibeba watu wabebe vitu ambavyo walikutendea, ile kiwango hutatoshea.
Amen.
Enda pale juu kama hauna kitu umebeba kwa moyo.
Amen.
Can somebody say hallelujah?
Amen.
Hebu tena kitabu kingine tunapoenda kumalizia, 1 Corinthians chapter 10 verse 13. 10:13. Amen. Wakorintho wa kwanza 10:13 inasema, jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Amen. Ati jaribu halikuwapata isipokuwa lile la kawaida linapatanga wanadamu wote. So chochote unapitia leo hii, usiseme kwamba limekupata wewe peke yako, ni jaribu linapataga hata wandugu wengine. Kwa hivyo ukishalala njaa, usidhani kwamba ni wewe peke yako umelala njaa. Kuna wandugu wengine wanalala njaa, lakini Mungu ni mwaminifu, anatufungulia kamlango kakutokelezea. Amen.
Na niseme hivi, wakati unapoona your brother ama your sister anapitia temptation, usije ukamwaccuse, usije ukawekwa katika kategori ya maadui wa ndugu huyo. Unajua ukiwa adui ya ndugu huyo, Mungu akikufanya wewe ni adui ya fulani, wakati atainua huyo utahaibika. Amen. Kwa hivyo hakikisha kwamba hata kama mtu anapitia changamoto, mtie moyo. Hata kama hauwezi ukamsaidia, just encourage that person. Kwa sababu inaweza kuwa ndio kipindi chake anapitia cha shida saa hiyo. Labda ana struggle kulipa school fees saa hiyo. Kama uko na njia ya kumsaidia, msaidie. Kama hauna njia ya kumsaidia, mbariki. Mwambie God bless you my brother, my sister. Mungu atakusaidia. Encourage your brother in the Lord. Kwa sababu ndio process kila mmoja wetu tunapitia. Ile level ya juu watu tunatamani kufika, waliofika mbele yetu walipitia mahali tunapitia saa hii. Huyo mtu unamwadmire ako pale, alipitia mahali unapitia sasa. Jitie moyo, ni majaribu na kutaka kila mpendwa. Betrayal. Unasaidia mtu anageuka anakuwa mnyama kwako, anakuinukia. Hiyo yote wandugu wengi duniani wanapitia mambo kama hayo. Wewe si wa kwanza. Pitia hayo na utokelezee. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama kuna mtu ulisaidia hakuwa na chochote, ukampa mahali pa kukaa, ukampatia kazi, ukamtafutia means za kuishi Nairobi hii, baadaye alipoinuliwa hata hapendi kukuona, isikuvunje moyo. Elewa ya kwamba duniani wadada wengine wanapitia kama hayo bila wewe unapitia, lakini maandiko yanasema Mungu ni mwaminifu, anakufungulia kamlango kakutokelezea. Ambia jirani yako, njia yako inafunguka, unatokelezea. Na mwambie usichoke kusaidia watu, tendea watu mema jameni. Haleluya. Wapendwa, kama kuna watu wanafaa wabaya ni mimi, kwa sababu mimi nimesaidia watu wengi, nimekaa nao kwa nyumba yangu, nimefanya mambo mengi. Baadaye huyo mtu anakuja na kugeuka, anakuwa adui yako na umemsaidia. So Mungu alifika mahali akaniambia, hawa watu ni wao ulikuwa unasaidia ama ni kazi yangu ulikuwa unafanya? Nikanyamaza. Bwana akaniambia, wakati wote unapofanyia mtu vizuri ni mimi unafanyia, si huyo.
Amen.
Hata asipokujibu, I will pay you. Praise the Lord.
Amen.
Maana ni Mungu tunatumikia. Na wewe nataka kukuencourage, haijalishi umesaidia watu wangapi wamekuinukia, usichoke kusaidia.
Oh yes. Amen.
Hata huyo alikubetray kupigia simu ana fare, mtumie. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio pastor, leo wewe usitumie, mtumie. Kwa sababu ni Mungu unafanya kazi ya nani? Yake. Amen. So tumeona jaribu tunaopitia zinapitia na wandugu wengine wote duniani, si wewe peke yako. Amen. Kuna mtu anapitianga jaribu, kwa mfano siku moja mke wako ama mume wako anaingiwa. Ambie jirani, hakuna mtu hawezi ingiwa. Ongezea sauti bwana. Mwambie hakuna mtu hawezi ingiwa. Mwambie kama Judas aliingiwa na alikuwa na Yesu hapa, who are you? Anaingiwa. Unakuja kwa nyumba hivi, umekuja na kashopping hapo, umebeba kasamaki. Mke wako unaona amekondolea macho, hujui nini kimekusumbua, anakwambia sana, shangaa niliolewa na mwanaume kama yeye wa nani? Unashindwa kai. Kwani nimemfanya nini? Kutoka hapo unaingiwa na kikitu, kipepo kinakwambia hawa wanawake wote huku nje ni wazuri, huu wako ndio mbaya, tupa leta mwingine. Usikubali kuingia hapo. Ulizia ulizia wandugu wengine watakwambia, atakwambia hata hiyo yako uliambiwa vizuri. Mimi karibu nichomwa na maji moto na niko tu. Unaona hao nilikuwa na ujinga, unatulia. Kwa sababu majaribu tunaopitia ndio yanapitiwa ndugu wengine hapa duniani. Okay, uliza your neighbor, wewe unapitia mangapi? Ni nini iwe nakuumiza leo? Mwambie napitia mandugu wengine na wadada duniani. Haleluya. Ya mwisho, kuna mbili, kuna moja na pili, First Peter 5 verse 10. Na kufundisha mambo ndipo uweze ku overcome trials and tests of life. First Peter chapter 5 verse 10. Petero wa kwanza 5 mstari wa 10 inasema, Petro wa kwanza 5:10, na Mungu wa neema yote aliyowaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengenezea na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Kwa hivyo majaribu inakujaga kwa muda mdogo. Hakuna majaribu ya milele. Hakuna trials za forever. Ni za muda kidogo. Na maandiko yanasema kwamba Mungu atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Katika ujaribu unapitia ya muda kidogo, Mungu anasema atakuja, atakutengeneza, atakuthibitisha na atakutia moyo. Pokea hiyo neema ya kutiwa moyo. Mungu na akuthibitishe, Mungu na akutengeneze, na Mungu asimame na wewe. Na nakuombea ombi hiyo kwamba Bwana hataruhusu majaribu hiyo kumalize, utatokelezea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama maadui wako wamejua your weakness, usishughulike wanasema nini, ninakutangazia utatokelezea. Hata kama unaonekana ni kama utakufa kesho, I prophesy to you, utatokelezea. Hiyo majaribu ni ya muda kidogo. Usajali, mwambie ni muda kidogo. Hivi karibuni unatokelezea. Wengine hamtamaliza wiki hii kama mtatokelezea. Wengine labda ni leo jioni mnatokelezea. Wengine labda ni Mei mwezi wa 5 mnatokelezea. Wengine labda mtamaliza masaa mawili. Pokea neema ya kutokelezea. Bwana awathibitishe, Bwana awatengeneze, na Bwana awatie moyo. Pia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hatutamalizwa na majaribu, hatutamezwa na hali hii, tunaenda kutokelezea. Ya mwisho, 1 Peter chapter 4 verse 19. 4 verse 19. Inasema hivi: basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu wamwekee amana roho zao katika kutenda mema, kama Muumba mwaminifu. Praise the Lord. Wherefore let them that suffer according to the will of God commit and keeping of their souls to him, in him well doing as unto a faithful creator. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tunateswa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Can somebody say amen? As long as unateswa kwa sababu ya wokovu. Paul Peter kuna mahali anasema msiteswe kwa sababu ya utendaji wenu wa dhambi. Yaani msifanye kitu ambacho kitafanya uteswe kwa sababu kuna kitu umefanya. Mungu hatakutetea. Kwa mfano umeibia mtu pesa, umekoni mtu, umeongea, yaani umehusika katika jambo hilo. As long as umehusika, hauteswi bure, kuna kitu umefanya. But kama unateswa because you are a believer, ndio maana tunasema kwamba mkiteswa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, mumwekee Mungu roho zenu. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika hali hiyo ambayo inafanya uteswe. Kwa sababu ya uumbaji wake, maana yeye ni mwaminifu, atasimama pamoja na wewe. Kwa hivyo mpendwa, Mungu anakuangalia katika hiyo temptation na hata aache kumaliza, unaenda kutokelezea. Praise the Lord. Na ile ombi tunaenda kuomba leo kama kanisa ni kwamba watu wa Mungu wanaopitia challenge, we are going to pray for the grace ya kuwapatia nguvu ya kupasua. Kuna majaribu hatuombei eti Mungu ati Bwana akutoe, kwa sababu mimi kama ni process yake anataka utokelezee, wache ifikie, utokelezee, utokelezee, kwa sababu ni yeye anataka tupitie kwa muda kidogo. So ukitolewa kabla muda hujafika, utatolewa prematurely. Kwa mfano, mama akiwa mjamzito, kale katoto amebeba, labda kamefika mahali kamemchokesha. Safari ya kutembea kwa barabara ni shida. Huyu mama kwa nyumba ameshindwa kufua nguo. Wewe kama mzee hauwezi ukasema wacha kaende katolewe kwa sababu kanasumbua ma. Unamwambia vumilia ni muda kidogo. Bwana asifiwe. Nataka ugeukie tena mwambie ni kwa muda kidogo katoto kanakuja kuzaliwa. Haleluya. Muulize, hebu muulize kamebakisha miezi ngapi kake. Oh, haleluya. Wengine labda uko katika ile mood ni mwezi wa 9 lakini haujui ni lini. Unaona mama ana bag na vitu vya kujiprepare tuko kwa bag. Hata kama ameenda chama na hapa juu Race Course, bag iko na vitu vya kujiprepare kwa sababu anajua anytime anaweza leta baraka duniani. Can somebody say amen? Amen. Na wewe nakutabiria kwa jina la Yesu, ninasikia dalili katika ulimwengu wa roho. Kuna watu baraka zao zinazaliwa, kuna watu hawatadelay tena. Hako Mikono. Sema Bwana Yesu, nimepitia majaribu hii, yametosha sasa.
Bwana Yesu, nimepitia majaribu.
Nimepitia machungu, ninasema imetosha. Nimepitia vitu nyingi, ninasema imetosha. Sasa ninakuomba Bwana, unasema umeshuka ili kuweza kunipigania. Ambia Bwana, niko tayari. Pigana vita zangu Bwana, pigana vita zangu Bwana. Aya, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, pigana vita zako. Oh, toa sauti yako wapendwa. Shekatabaraba sekaba. Anakuja kutupigania. Tumepitia mengi, Bwana anakuja. Tumedharauliwa sana, Bwana anakuja. Tumelia sana, Bwana anakuja.
Rababababosh.
Wanaotazama nami kupitia kwa mitandao hii, Bwana watembelee na wainue in the name of Jesus.
Oh yes.
Neno hili kabadilisha maisha yao. Neno hili kama mfalme wa amani upanga kwa anga zao, kateketeza kazi za adui kwa maisha yao. Asante mfalme wa amani. In Jesus name I pray.
Amen.